Hasa katika maonyesho ya Kizimkazi tunataka kuwaelewesha Wazanzibari, Watanzania kwa ujumla na dunia kwa ujumla kwamba inawezekana kuweka reli ya mwendokasi katika kurahisisha usafiri wa ndani ya jiji la Zanzibar pamoja na Pemba. Inawezekana kuweka reli kwa sababu CRSC ni kampuni ambayo inaweka mawasiliano, lakini kuna kampuni tanzu ambayo inajenga reli. Kwa hiyo China Rail Company inajenga reli, CRSC ambao ndo sisi tunaweka miundombinu ya simu, mawasiliano yote kwa ujumla, security system kwenye mabehewa na kwenye injini na kwenye reli kwenyewe, kila kitu. Kwa hiyo mtu anaposafiri anasafiri vizuri, anasafiri salama. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hapa Kizimkazi tumekuja kuwapa wananchi kwamba, yani kuwatengeneza, kuwaeleza kwamba kuweka reli Zanzibar kwa usafiri wa ndani inawezekana. City train inawezekana, na inawezekana kwa sababu tunaonyesha kama picha zilivyo hivi hapa. CRSC kama mnavyoonyesha injini zile pale na mabehewa yapo vizuri kabisa ambayo wanatumia umeme. Kwa hiyo inawezekana kujenga, ni kitu cha kuamua. Kwa hiyo wasifikirie kwamba kila siku watu wakutembelea chai maharage, hapana. Tunaweza tukaita ZRC, okay, Zanzibar Railways, sawa, ambayo inaweza tukatengeneza mfumo wa mawasiliano na reli ikajengwa kuzunguka Zanzibar nzima, ikafika mpaka kwenye mahoteli ya watalii. Maanake naona kuna zile taxi, city taxis ziko nyingi sana. Kwa hiyo likiwekwa behewa moja wakaingia watalii 120, unakuta kwamba zile taxi, zile city taxi zinaweza zikaenda zikasaidia kule maeneo ya shamba ambapo reli itakuwa haijatandikwa. Mabehewa yanakuwa ni makubwa, halafu yanabeba watu wengi. Kwa hiyo usafiri unakuwa uko vizuri sana. Yeah.
Elimu wananchi wamepokeaje?
Wameipokea vizuri kama utakavyoona kwenye registration yetu, watu wamekuja, wamefurahia, wanapenda na wanasema kwamba Mheshimiwa Rais Mwinyi akikubali, basi tutafurahia sana.
Sasa CRSC mnalipi la kuzungumza kuhusiana na maonyesho ya Kizimkazi?
Maonyesho ya Kizimkazi kusema kweli yamefana sana. Mimi sikutegemea kama kitakuwa kitu kikubwa hiki. Tumeona makampuni ya kimataifa yamekuja huko nyuma, na watu wa gesi, watu wanaotoa training, wanaotoa elimu kwa wanawake, wanaotoa mikopo isiyokuwa na riba. Sikutegemea kama yangekuwa makubwa kiasi hiki. Hasa hasa ni kwamba yani watu wako wana ubinadamu kupita kiasi, wanasaidiana, utafikiri wamezaliwa pamoja. Yani Wazanzibari kusema kweli, Watanzania kwa kweli hiyo ni tunu kwetu.